Why will someone control the way you dress?
That My Dress My Choice must come back.
What's up people of the internet? Jina langu ni Focus na hii ni FocusBar TV. Leo tuko mitaa fulani hivi ambayo inaishi watoto wa chuo na nimekuja huku ili kutafuta maoni ya wakazi wa huku. Kumekuwa na lalama kwamba watoto wa chuo especially dada zetu wanavaa mavazi fulani hivi ambayo ni tetanishi. So tumeingia mtaani ili tuchukue maoni ya watu, hivi ni kweli ama tu ni uonevu dhidi ya wanafunzi. So kaa nasi, baki nasi ili tupate maoni ya watu. Tuanze zetu. Wanafunzi mtaani hapa, nasikia wanafunzi wanavaa vibaya sana. Hivi ni kweli?
Kusema kweli, mimi kwanza mi si mkazi, Mi si mkazi wa hapa, mi nakaa Tononoka, Naishi Tononoka.
Uvaaji wanafunzi sasa wanawake. Naishi Tononoka.
Lakini jambo la msingi kama hawaharibu mtoto wa mtu wala hawakwendi kwa mtoto wa mtu wakamwambia uvae kama mimi, mi sioni kama kuna matatizo.
Kwa hivyo hakuna shida kabisa.
Sioni kama kuna matatizo as long as my dress my choice ni kupenda kwao. Yes.
Wanakuita nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Abdi.
Abdi.
Yes.
Kwa hivyo as long as hawaharibu cha mtu, hiyo iko sawa.
Bora Hawaharibu kitu ya mtu wala hawaharibu watoto wa mtu. Ni maoni yao na
Alafu
Alan. Salam. Mambo. Karibu pia na yeye utachukua maoni yake pia.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Wanakuita nani bwana?
Mimi wananiita Abbas Guso.
Abbas Kuso.
Eh.
Swala zima ni kwamba wanafunzi especially wanawake eti wanavaa vibaya sana.
Naam.
Sasa hivi ni ukweli ama ni watu tu wanaonea?
Wanavaa vibaya sana. Ni ukweli, lakini as you know it's crazy world. Maadili yamekosekana, tabia, wazazi wenyewe pia don't care. Mzazi anakupigia pencil, mtoto kwa nini asikupigie mini?
Kwa hivyo shida imetoka manyumbani.
Shida imetoka majumbani na kutupa dini. Watu wameacha dini. Au sio?
Dini.
Dini muhimu sana. Bila dini hamna maisha.
Kumekuwa na mjadala hivi karibuni kwamba wanataka kuintroduce dressing code kwa wanafunzi wa chuo.
Ndio.
Wewe unaona ni kitu sahihi kufanyika?
Sio kitu sahihi kufanyika. Na kama ni dressing code ambao wata involve hiyo, kama watafanyaje kuleta, walete dressing code ambayo ni ya kidini.
Ya kidini.
Kama ni Waislamu wavae long, wanawake wakiingia shuleni pia ni long, na kama ni mabuibui na hijab included.
Okay.
Na kama dini pia sio ya Kiislamu, avae decent, skati refu, ndani suruali na shati ambayo haijabana. Manake wajua tena msichana anaweza kuvalia kitu mpaka mwenyewe ukaona na macho azunguka hivi.
Na ndio vile wanavaa siku hizi sasa.
Na ndo venye wavaa hivi hivi wenyewe, ukiangalia tu hivi tayari mmoja yule pale. Na sijaangalia huku, najua kuna wengine.
Wazi. Wanakuita nani umesema?
Mimi wananiita Abbas Guso.
Ah, wazi wazi. Kitu chochote ambacho ungetaka kuchangia labda?
Mimi kuchangia niwaambie wazazi bana, wahakikishe watoto wao wameenda katika institutions za dini. Watoto wao wanalea na maadili mema, wanafunza tabia kuanzia nyumbani. Sio ngoje mtoto aende shule, aende madrasa, nyumbani. Au sio?
Wazi wazi.
Pamoja.
Pamoja, pamoja bro. So brother, tumeshukuru bro.
Salama sio? Ah, sawa sawa.
Ah, wazi.
Pamoja.
Pamoja.
Ah.
Mtazamaji wa FocusBar TV, leo nimekuahidi kwamba tunakutoka mitaani kuangalia maoni ya watu kuhusu uvaaji wa wanafunzi wa chuo, na bahati nzuri kabisa tumepata mwanafunzi wa chuo hapa. Je, unaitwa nani?
I'm Effie from Kenya School of Revenue Administration, Mombasa.
Okay. So leo tunaangalia swala zima la uvaaji wa wanafunzi.
Okay.
Inasemekana kwamba wanafunzi wanavaa vibaya sana. Hivi ni ukweli kwanza?
Yeah, it's true.
Ni ukweli kwamba wanafunzi wanavaa vibaya?
Yeah.
Kwa mtazamo wako ni sababu gani zinafanya wanavaa vibaya kwanza?
There's a lot of peer pressure towards the students dressing code, and also to please the lecturers. Some dress to please the lecturers, kind of like so that they can be coded by those lecturers.
Oh, really?
Yeah. And let me say that's all I have for now.
Okay. So alafu kumekuwa na tetesi kwamba serikali inataka kuintroduce a dressing code kwa wanafunzi. Are you for it ama are you comfortable the way you are right now?
Okay. I'm for it.
You for it?
Yeah.
And why?
I am for it because there will be uniformity within the students and there shall be no peer pressure. There will be redemption of that. Thank you.
Karibu tena next time kama uko na anything you want to share, you're most welcome.
It's okay.
Thank you. Kumekuwa na lalama kwamba wanafunzi especially dada zetu nyinyi eti mnavaa vibaya. Hivi ni ukweli kwamba mnavaa vibaya ama ni kuwaonea tu wanaonea?
Ni ukweli.
But sometimes, not all the time.
Ni ukweli kwamba mnavaa vibaya?
Yes, ni ukweli.
Wewe unajua ni kwa sababu, wewe unafikiri ni kwa sababu gani labda?
Ni going with the trend.
Okay.
Yes, actually hiyo ndo the only reason yenye najua.
Oh, as in kuna trend kidogo inatokea, unataka kidogo upande nayo, kutokea ingine kidogo unapanda nayo.
Eh.
Okay. Lakini si kwa sababu ingine yoyote ile.
And maybe peer pressure.
Peer pressure. Okay, so mwenzako inakuwaje exactly swala zima la peer pressure?
Unaona maybe mtu amevaa nguo and then inakaa poa kwake, so that's why pia wewe unaenda kununua.
Kama hiyo hiyo.
Eh, maybe like socialite umeona amevaa nguo iko revealing na ni poa, so that's why pia unapata mtu ameenda akanunua na anaivaa.
Oh, okay. Sawa sawa. Alafu lately kumekuwa na mazungumzo kwamba inasemekana kunataka kukuwa introduce a dressing code kwa wanafunzi wa chuo. Hivi in case kama kukiwa introduce a dressing code kwa wanafunzi wa chuo, are you for it ama you're not for it?
I'm for it because mi sina shida na dressing code. As in hata wakisema maybe tuvae skirts na blouses ziko sawa. Dressing code is okay.
You good with it?
Yeah, dressing code is okay actually. And I wish wangekuwa wanatupea dressing code tukijoin. Haingekuwa na shida.
Oh, okay. Ah, tumeshukuru sana kwa maoni yako. Umesema unaitwa nani tena?
Gloria.
Gloria.
Yeah.
Wewe ni mwanafunzi ama unasomea wapi?
Yeah, mwanafunzi. Technical University of Mombasa.
Oh, okay.
Yes.
Salimie wenzako.
Okay, na wasalimia wote and I wish them the best. I subscribe to FocusBar TV.
Thank you so much.
Welcome.
Mrembo unaitwa nani?
Karen.
Karen. Wewe ni mwanafunzi? Unasomea wapi?
Hapa TUM.
TUM. Okay. Hivi ili swala ni ukweli eti warembo wanavaa vibaya?
Hapana, zi.
Si ukweli.
Hatuvai vibaya. Eh.
Ni watu tu kuwaongelea vibaya.
Eh, alafu unajua like those the ones managing the schools, like they are old. As in sio old, but they are okay, they are venye wao wamelelewa, venye wanatuona venye si tunavaa, it seems like it's indecent while it's not.
So ni swala zima la wao kupitwa kidogo na wakati.
Eh, exactly.
Oh, okay.
Plus things are evolving, we are in the 21st century.
Kwa sababu
So that my dress, my choice must come back.
Oh, okay. Your dress, Your choice.
Your choice. Yes.
Alafu kumekuwa na tetesi kwamba karibuni huenda kukakuwa introduce dressing code especially kwa wanafunzi wa chuo. Are you for it kwanza? Kwamba wanafunzi wa chuo wakuwe na ka dressing code fulani hivi.
No. I'm not for it.
You're not for it. Why?
Okay, ina depend na venye mtu amelelewa. Kaa kwenu unaweza vaa like hivyo venye unavaa ukiwa huku. Mbona usivai huku? Mbona mtu mwingine mwenye si wenu akuambie venye utavaa?
Okay.
It's not valid. It does not make sense.
So you're not for it.
I'm not for it.
Nataka kila mtu avae venye anataka. Your dress?
Your choice.
Your choice. Umesema unaitwa nani tena mrembo?
Karen.
Karen. Thank you so much for your opinion.
Thank you.
Thank you so much. Mrembo unaitwa nani?
Valerie Jared.
Valerie?
Jared.
Jared. So swali ni wanasema huku mitaani kwamba wanafunzi wa chuo especially warembo wanavaa vibaya sana. Hivi ni ukweli ama la?
No, niko sawa, wanavaa vizuri.
Wanavaa vizuri. Kwa hivyo watu wanaokuwa wanaonea tu hapa mtaani. Okay. Alafu kumekuwa na tetesi kwamba soon huenda kuwa introduced dressing code especially kwa wanafunzi wa chuo. Are you for it or not for it?
Not.
Why?
Because like, why will someone control the way you dress? No.
Kwa sababu wamesema eti mnavaa vibaya, so at least
Mi naona kila mtu, unajua mtu akitoka kwa nyumba anaona ako smart, hadi ukijiangalia kwa kioo wewe mwenyewe unaona uko smart. So why should someone say like unavaa vibaya? It's not making sense.
So you're not for it, huh?
Yeah.
Sawa sawa. Unaitwa nani tena?
Valerie Jared.
Valerie. Wewe ni mwanafunzi?
Yeah.
Unasoma wapi?
TUM.
TUM. Unafanya Business, huh?
Business. Subscribe to their channel, FocusBar TV.
Thank you so much, eh?
Welcome.
Kumekuwa na lalama kwamba wanafunzi wa chuo especially warembo wanavaa vibaya sana. Hivi ni ukweli?
Yeah, it's true.
Ni ukweli kwamba warembo wanavaa vibaya?
Yeah.
Hivi unafikiri ni kwa nini?
I don't know the reason, but as in wanavaa vibaya maybe to create more attention. Hadi some of the students cannot concentrate. Mtu anaweza kuja amevaa huku juu peke yake, huku chini ragged, as in amevaa tumbo card, and which is not good.
Ana create attention alafu anakaa hapo mbele hadi the lecturer cannot lecture well the lesson.
Okay. So na kumekuwa na mazungumzo kwamba huenda kukakuwa na introduction ya dressing code kwa wanafunzi wa chuo. Are you for it?
Yeah, of course.
In case kama ikikuwa introduced.
For me, I'm comfortable with it. As in bora ikuwe kitu applicable yenye watu watavaa, isikuwe kitu ya kudisturb watu, bora ikuwe tu kitu common, as in si kama secondary uniform, but lakini ikuwe ni kitu yenye kila mtu akivaa, hadi wale wenye wanavaa hizo vitu zenye hazifai wakivaa watakuwa comfortable with it.
Si naona pia zile za sekondari ziko comfortable, ama mbona hutaki za kama za sekondari wewe?
As in not common uniform yenye kila mtu utakuwa unapita, mtu anajua this is a university student or not like medical or technical colleges or polytechnic.
Wewe unge suggest kitu kama gani?
As in Applicable thing to us like here in Mombasa, like deras.
Hiyo kitu applicable. Oh, so unge suggest kwamba dera ikuwe ndo dressing code ya Mombasa Polytechnic for the female students. Oh, okay. Hiyo kabisa you are for it.
Yeah, I'm good for it.
Ah, wazi. Umesema unajiita nani?
Precious.
Precious. Asante sana. Ni wasichana.
Okay.
Hivi ni kweli kwamba wanafunzi wasichana wanavaa vibaya?
According to me, I can say that not all the students who are ladies dress improperly, something of that sort. But we have a few, or maybe just a group of students who dress in a way that is not presentable.
What do you think prompts them to do so?
Or I think for some ladies it's peer pressure, and for others it's just the fact that they want to be seen that maybe they also fit in the community.
Okay.
Yeah.
So recently there has been a discussion that maybe there could be introduced a dressing code for university students. Are you for it?
Okay.
In case it was to be, I mean, introduced.
Okay. If it were to be introduced, according to me personally, I'm okay with that.
You're okay with that?
Yeah.
Okay. Why are you okay with it?
Okay.
Or what do you think that's gonna solve?
Okay, I think that I can say that what I can quote like the way the word of God says that our body is the temple of the Holy Spirit. So if by any chance you dress in a way that is not presentable, then to mean that you're not presenting the temple well. So if they introduce a certain way of dressing, to mean that we'll have uniformity first of all, and then we'll have, for those who will be in for that, they'll have a focus. We'll have ladies who encourage other ladies that it's not all about exposing your body for you to be a lady out there. Yeah, you can still dress nicely, and somebody just sees you and says that you're just presentable.
Okay, thank you, Jacinta, for your opinion. We highly appreciate.
Okay.
Thank you so much.